Kuvuruga utaratibu uliopangwa na Mola Muumba unaokubaliana na maumbile ni ufisadi. Kwa hiyo waliambiwa watu hawa waache suala la ufisadi, wala tufsidu fil ardi, msifanye ufisadi katika ardhi, baada islahiha, baada ya kwamba imeshatengenezwa, mmewekewa vizuri mambo, basi yatunzeni kwa kufuata utaratibu. La ta'malu bil maasi baada islahiha bibathati rusul, msitende matendo ya kumwasi Allah baada ya kwamba Mola wenu kesha kutengenezeeni kwa kukuleteeni waalimu, viongozi, mitume wa kufahamisheni kipi kinatakiwa, kipi hakitakiwi, kipi kinafaa, kipi hakifai, kipi kina faida kwenu na kipi kina hasara. Nyinyi ni kufuata na kutii, sam'an wa ta'a. Dhalikum khairun lakum, mukitekeleza hayo inakuwa ni kheri kwenu, in kuntum mu'minin, kama ni waumini kweli. Ye pia hiyo watimize vipimo, usifanyiane dhulma kwenye vipimo. Halafu wasidhulumu watu haki zao, watimize sawasawa haki za watu, wasichukuliane mali zao kwa njia za batili. La tatu, wasifanye maasia, kwa sababu maasia ni ufisadi, yanaleta uharibifu. Dhalikum, kama mtafanya hayo, khairul lakum, ni kheri kwenu, in kuntum mu'minin, kama nyinyi ni waumini kweli, na kama mnajua faida ya imani. Ma amartukum bihi, haya ninayokuamrisheni, min ikhlasi libadati lillah, kuanzia kufanya ibada kwa ikhlasi kwa ajili ya Allah, mumwabudu peke yake bila ya kumshirikisha. Wa ifai nnasi huquqahum, na kuwatimizia watu haki zao kwa uaminifu na uadilifu. Wa tarki lfasadi fil ardi, na kuacha kufanya uharibifu katika ardhi kwa maasi. Yote haya mkiyatekeleza, khairul lakum in kuntum musaddiqina li fi qawli, haya ninayokuambieni ninayokuagizeni ni kheri kwenu kama mtasadiki mkaona ni kweli haya ninayokuambieni, mkiamini ni amana, basi yatekelezeni kwa faida yenu. Jengine akawaonya, wala taqudu bikulli siratin tuiduna wa tasudduna an sabilillah, wala msiwe na tabia ya kukaa kwenye kila njia, njia sawa sawa na hizi njia zetu tunazopita, au njia nyingine ile ni njia ya maana, kama tunavyosema kwa njia ya biashara, njia ya sanaa, njia ya michezo, njia ya hivi. Kwa hiyo msitengeneze mbinu za aina mbalimbali, tuiduna, mkazitumia kwa ajili ya uadui, watasuduna an sabilillah, na mkazitumia njia hizo kufanya pingamizi kwenye dini ya Allah. Saddi an dini llahi ina maana nyingi pia. Allah akatuwekea utaratibu baada ya kutuumba, akatuletea mitume, mitume wamepewa mwongozo, anataka viumbe wake wafanye hivi na wasifanye hivi. Lakini hata kama Allah ni muumba na viumbe wana udhaifu, wanategemea kwa muumba wao, kuna viumbe wengine jeuri, wanakuwa ni maadui hata kwa muumba wao mwenyewe. Maana Allah aliyeumba anasema katika viumbe wake mna maadui zake, wa yauma yuhsharu a'da'u llahi ila nnari fahum yuzaun, siku watakapokusanywa maadui wa Allah kuelekezwa motoni, wamepangwa kwa vikosi vikosi vyenye tabia zinazofanana, kawaita maadui. Na pia kuna aya nyingine kwenye sura ya 16 Allah subhanahu wa ta'ala anasema Khalaqa al-insana min nutfatin, Allah amemuumba mwanadamu si kwa materiali yenye bei sana, ghali sana, maji tu kidugu ya manii, maji kidugu, tone dugu ndo mbegu aliyoumbiwa mtu. Lakini pamoja na udhaifu wa sababu ya kuumbwa kwake, fa idha huwa khasimun mubin, tahamake akishakuwa mtu akajiona ana akili, kasoma, ana mamlaka, ana nguvu, yeye jeshi, yeye sijui lawyer, anakuwa yeye na Mungu wake wagomvi wakubwa hawapatani. Kaumbwa kutokana na sababu dhaifu, lakini ana neglect hata ile sababu ya kuumbwa kwake. Anaanza kujiangalia pale anapojiona ana nguvu. Kwa hiyo hujitengenezea mazingira ya uadui baina yake na muumba wake. Kwa hivyo dini ni mpango na utaratibu kamili wa maisha aliyoutaka muumba. Nataka waja wangu muishi hivi. Lakini waliopangiwa huo utaratibu wengi wao huwa hawaridhishwi nao, wanaukataa. Sasa hata kama kuna watakaoukubali, kuna wengine wanatengeneza mazingira ya kusema, kuwaambia wale wanaokubali, sisi hatutaki mpango huu muutekeleze hapa kwetu. Wanafanya hivyo kwa maneno na vitendo. Swala hili lilikuwepo wakati huo wa Nabii Shuaib. Yeye analingania watu wafate utaratibu wa dini ya Mola Muumba, lakini watu wa nchi wana utaratibu wa dini zao wenyewe. Hii wameikataa kwa kulinda yao walionayo, akawakataza wasifanye hivyo. Wala taqudu bikulli siratin, musikae kwenye kila njia, tuiduna, mkawa mnafanya uadui. Watasudduna an sabilillahi, na mkawa mnawazuia na dini ya Allah, man amana bihi, wale walioiamini. Yani hata wewe ukiipenda dini, kuna watu hawataki wewe uishi kwa mujibu wa dini yako, watakuwekea vikwazo dini yako isitekelezeke. Si jambo la leo hili, lipo tangu huko zamani, lakini haliishi kwa sababu watu wa tabia hizo wanazaliwa tu kila siku, wanathamini ya kwao kuliko ya yule aliyewaleta juu ya uso wa ardhi. Kwa hiyo Nabii Shuaib aliwaonya watu wake wasifanye namna mbalimbali za kuidhibiti dini ikatoka kwenye practice, kwenye maisha ya kawaida ya watu. La tajlisu bikulli tariqin, musikae kwenye kila njia. Tukhawifuna man amana, mukawa mnawatisha wale wanaoamini, wanamwamini Mola wao, wanamwamini Mtume, wanaamini kuna siku ya Kiyama, wanaamini kuna moto. Nyinyi watu hawa mkawatenda kuwa ni maadui zenu, mkawatisha wasiwe na imani hiyo, bilqatli, kwa kuwaua. Yani wanatoa adhabu kali iwe ni fundisho kwa wengine. Tumesema dini yenu hii hapa kwetu hatuitaki. Sasa yule anayejiona mwanamume tumuone basi afanye dini hiyo, tutakula naye sahani moja. Mtu anamtishia mtu mwenziwe hivyo, yani kama kwenda motoni, twende motoni sote. Hatutaki kuwaona watu wanaojitengenezea mazingira wao waende peponi. Sio Mungu tushamgomea, nyinyi ndio mnajipendekeza kwake, ndo maana yake sura kama hiyo inakuja. Kwa hiyo wanaomwamini mtume yanawafika ya kuwafika. Akawakataza mtume wao wasiwafanyie watu hivyo, waelewe kuwa wao wameumbwa na wamfahamu muumbaji wao, na watengeneze muwasala mzuri baina yao viumbe na muumba wao, ndio dini. Lakini watu dini hawaitaki, wao wamejifanya wana akili zaidi, wanao uwezo wa kutunga dini bora zaidi kuliko dini ya aliyewaumba. Qala Ibn Abbas, Bwana Abdullah ibn Abbas amesema, kanu yaquduna ala turuqati, watu wa Nabii Shuaib Walikuwa wanakaa kwenye sehemu mbalimbali, kwenye vijiwe vyao, majiani, kwenye njia kubwa wanazopita watu. Turukhati almufdiya ila Shuaibi, wanakaa kwenye njia mbalimbali ambazo zinaelekea kwenye eneo analoishi mtume wao Shuaibu. Yule atakayeonekana anajipendekeza kusogea huko, yani kama akawekewa yeye kifungo cha ndani Shuaibu, akatiwa mawasiliano na mahusiano na watu, watu wenye mamlaka wamemkataa na raia hawatakii wakajipendekeze kwake. Kwa hiyo Ibn Abbas anasema mazingira ya wakati huo, jinsi alivyopingwa Shuaibu na watu wake, alivyokataliwa na waheshimiwa wa nchi yake, walimuweka kama mtu aliyefungwa kifungo cha nyumbani, haruhusiwi kuwasiliana na watu, akawashawishi kuingia kwenye dini yake. Kwa hiyo watu walikuwa wanakaa kwenye maeneo, fayatawaaduna man arada almajia ilayhi, wanawafanyia aina mbalimbali za uadui watu wanaokusudia kuja kwa Shuaibu. Wayasudunahu, wanawazuia. Unakwenda wapi? Rudi bwana, rudi utokako. Wayaquluna, na walikuwa wanasema innahu kadhibun fala tadhhabu ilayhi, huyu jamaa muongo, usende kwake. Sasa muongo, si maneno yake ya uongo yanajulikana? Huo uongo si atakwenda kuniambia mimi, wewe unakuuma nini? Pilipili usoila inakuwashia nini? Lakini walifahamu alichokuja nacho mtume, na wakaona kikipokelewa na watu kwa wao inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo wakawazuia watu wasimwamini mtume wao. Anayeonekanwa tu anakwenda huko atakiona cha mtema kuni. Hata hapa kwetu kuna siku unaonekana tu, msiswali kesho, si ndo sikukuu yetu. Basi jeshi zima linaundwa kuzuia msikiti. Unaona kofia nyekundu tele kama siafu zimezunguka msikiti. Sasa wewe utakuja huji kuswali, na ukifanya ukaidi, la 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 la, yatakufika ya kukufika. Jeshi linatumika. Sasa hata wakati huo ilikuwa hivyo. Huyu jamaa anajitangaza mtume wa Mungu, si tumemkataa na hatukubali mtu yoyote kumuona anamsogelea au anamkubali. Kwa hiyo akawaonya watu wake, msifanye hivyo, msikae kwenye majia kuwazuia watu na dini ya Allah. Mimi nawaelekeza kwenye dini ya Allah, nyie mnawazuia. Wanawaambia watu innahu kadhibun fala tadhhab ilayhi ala nahwi ma kanat tafaluhu Quraish, mambo waliokuwa wanayafanya watu hao wa Shuaibu wakati huo ndio yale yale waliokuwa wanayafanya Makureshi hapa Maka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akija mgeni na wanamjua mgeni huyu kwao maarufu, kauli yake inaheshimiwa, akionana na Muhammad huyu akakubaliana na fikra yake, atakwenda kuitangaza huko. Kwa hiyo mgeni anazuiwa asionane na Muhammad, afanye alilojia, akisha aondoke arudi kwao. Kazi ilikuwa ngumu sana mwanzo wa utume. Kwa hiyo walichofanya watu wa Shuaibu, nahwa ma kana tafaluhu Quraishum ma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ndio kile walichokuwa wanafanya kama wamehusiana vile. Allah kauliza kwenye sura Tur, atawasau bihi, hawa makafiri kwani wamehusiana hizi mbinu? Wanaandikiana wasia? Hawahusiani, bal hum qaumun taghun, lakini ni watu ambao ile haki wanapingana nayo. Kwa hiyo makafiri wote ni mila moja, taratibu zao ndo zile zile zinafanana. Jengine akawaambia, watabghuna haiwaja, watu mnawazuia kwenye dini, Na hiyo dini yenyewe tabghunaha iwaja, munaitengenezea muonekano wa kuonekana mbaya, ina kasoro, si dini sahihi. Inawezekana watu ni Waislamu, wamezaliwa kwenye Uislamu, lakini dunia imewapa uso. Dunia ndio imewanyanyua ikawafanya wao wako juu. Sasa wanahisi tukimkubali mtu wa dini hapa, yeye awe juu, sisi tunashuka chini. Kwa hiyo hatukubali dini ikae juu yetu sisi. Wao wako juu kwa sababu ya batil, sio kwa dini. Wao kuja kwenye dini pia watakuwa juu, lakini hawataki, wanaona ni usumbufu, na hawawataki wale walioko kwenye dini wachukue nafasi yao. Ndio vurugu yote inapokuja duniani. Kwa hiyo wanatengeneza mazingira, hata kama na wao ni Waislamu, wanatengeneza mazingira ya kuitusi ile dini ya Uislamu ionekane si dini sahihi, iwe ni ngumu kwa watu wengine kushawishika kuikubali. Ndio hiyo aiwaja, ale aiwijaju ni kasoro. Sasa dini hii sio sawa sawa, hii dini yenyewe nayo ina kasoro. Nani atakuja kwenye kitu ambacho hakiko sawa, kina kasoro? Lakini dini kama itatiwa kwenye practice, ikitekelezwa kwenye jamii, ule wasifu wa maisha ya wenye dini inakuwa ni ushawishi kwa watu wengine. Uislamu ulipokuwa umeshika nguvu pale Jaziratul Arab, watu walikuwa wanasilimu si kwa kulinganiwa, wanasilimu kwa kuona maisha ya Waislamu tu wanavyoishi na miamala yao na watu wengine hata wasiokuwa Waislamu. Tunasema hii ndo dini ya sawa sawa. Ndio maana Allah akamwambia mtume wake siku za mwisho, idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Hii ni kwa sababu dini ilikuwa inajitangaza yenyewe, kama wanavyosema Waswahili, chema chajiuza, kibaya chajitembeza. Yaani kitu kizuri chenyewe kinajitengenezea marketing, watu watakitafuta. Lakini kibaya ndo mpaka uandike mabango, utumie na gharama, utangaze, advertisement tele, kibaya. Lakini ukisifu mpaka uwaaminishe watu kizuri. Kitu kizuri chenyewe kinajinadi. Sasa wao walikuwa wanataka wauondoe ule uzuri wa Uislamu ili waliokuwa hawauelewi wasishawishike kuupenda. Kwa hiyo wanautengenezea mazingira Uislamu uonekane ni dini mbaya, haiwafikiani na maumbile ya binadamu, si dini ya ustaarabu. Sasa hivi haya mambo ndio yametawala, tunayo na yanafanywa na wanaoonekana Waislamu wenyewe. Sasa huko makafiri ndio walikuwa wanafanya biashara hii, wanatengeneza mazingira ya kuichakaza dini, kuichafua dini ionekane ni mbaya, watu wasiipende, wasiitamani. Kwa hiyo mtume wao akaambia, la taqudu bikulli sirati, msikae kwenye kila njia, tuaiduna, kuwafanyia watu wadui, mapingamizi, watasuduna an sabilillahi man amana bihi, na mkawazuia wale wanaoiamini dini waachane na dini kwa nguvu. Wao wanapenda, nyinyi mnawakataza kwa nguvu, achaneni na dini hiyo, msifanye hivyo. Watabghunaha iwaja, na hiyo dini yenyewe mnaitengenezea kasoro, itukanike, ionekane si dini sahihi. Turiduna an takuna sabila muwajjatun, nyinyi mnataka mutengeneze mazingira ya kuonekana hii dini imepinda, haifai, ghairu mustaqima, mnatengeneza mazingira ya kuonekana kuwa dini haikunyooka, haifanani na sisi. Bimaana, kwa maana taswiruhum anna dina Allahi ghaira mustaqimi, wanatengeneza taswira ya kuonekana hii dini ya Allah haikunyooka, haiwafikiani na mazingira yetu. Kama yakulu dhalun, kama walivyosema wale wapotovu, Fi hadha zamani, katika zama zetu hizi, wapotovu wasiokuwa na imani ya dini kwenye zama zetu hizi wanasema hivyo. Hadha dinu, dini hii, wakimaanisha ya Uislamu,